Ambapo kwamba hakuna nyongeza ya mishahara na marupurupu kwa walimu hata wakiendelea kugoma. Ndio matamshi ya waziri wa fedha Njeru Githae alipoulizwa na wanahabari kuhusu hatua ambazo zimeweza kupigwa juu ya kizungumkuti hicho. Frank Otieno anaweza kuendelea na taarifa hiyo ambayo inaonyesha jinsi serikali haiko makini kufanya mazungumzo na vyama vya walimu, ikiwa ni wiki ya tatu sasa tangu mgomo huo kuanza. Chama cha walimu KNUT kimemshurutisha vikali Waziri Githae kwa msimamo huo wanaoutaja kuwa madharau kwa sekta ya elimu.
Msichoke, choke, choke, walimu msichoke, bado mapambano, mapambano, mapambano.
Chama cha walimu KNUT kiliitisha mkutano wa wanahabari katika makao yake makuu adhuhuri ya leo kusisitiza swala moja tu.
And this strike is not about to end.
And we are asking our teachers to tighten the belt because the race is not started yet. Because what we are seeing from the government is a die-hard kind of attitude.
Mwenyekiti wa KNUT Wilson Sossion alitumia fursa hiyo kuwajulisha walimu kuhusu hali ya katibu mkuu David Okuta ambaye anaendelea kupata nafuu nyumbani na kwamba anajiandaa kujiunga nao muda wowote sasa.
We are happy to report that is recovering very well, and he was discharged 2 days or 3 days ago from Aga Khan Hospital and is resting at home. We are in touch with him, and in due course, he will join us to progress with the struggle. If this struggle is going to take longer than expected.
Hii leo Waziri Njeru Githae aliwaambia wanahabari kwamba nyongeza ya mishahara ni ndoto isiyoweza kutimizwa hadi pale ushuru wa wafanyikazi utakapoongezwa kwa asilimia kati ya 40 hadi 60.
If we are to meet the demands of the teachers, lecturers, trainee doctors, doctors, and nurses, one, we can go and borrow to pay salaries. How long can you sustain that? Even in your own, even as an individual, you, how long can you borrow to meet your monthly expenditure? How long before it catches up with you? It's a question of time. Do you want me to recommend to the cabinet that we borrow money to pay salaries? The other one is we increase the taxes.
Ni wiki ya tatu walimu wa shule za umma wakiwa mgomoni na waziri wa fedha Robinson Njeru Githae akiwa katikati ya mzozo huo. Walimu sasa kupitia kwa chama chao cha KNUT wanasema kwamba yeye ndiye kikwazo kikubwa kwa ajili ya kutafuta suluhu ya kutatua mzozo huo.
The same minister has continued making reckless comments. And then he goes to campaign for a councillor in some remote parts in Kenya. I wonder, is the campaign of a councillor more grave and more serious than the continued stay of 13 million children out of schools?
Waziri wa huduma za utumishi wa umma Dalmas Otieno naye hakuwa tayari kuzungumzia swala la walimu, ikizingatiwa kwamba wizara yake ndiyo chimbuko la vuta nikuvute baina ya walimu na watumishi wa umma.
Please, please, you will have no way of getting advanced information on a sensitive issue like this until we reach consensus. That's why I'm avoiding talking about it. Because it is the subcommittee tasked to find solutions to the stalemate. The parliamentary committee is investigating, and they are a different process from the cabinet subcommittee. Things are moving, and you can be sure there will be a solution.
A permanent secretary in the middle of a strike, raising the benefits from domestic allowance. I don't know whether domestic allowance is meant for a house girl or house help, from 15 to 50.
15 to 50,
So the house girls of the permanent secretaries are earning 50,000.
earning 50,000. I've never seen a supermarket written, here is for those who earn 4,000, here is for those who earn 20 million or 10 million. Let everybody understand, this is a stalemate that can break Kenya.
KNUT imesimama kidete ikisema mgomo wao sasa unaungwa mkono na vyama vya nje, miongoni mwao chama cha walimu wa Marekani, walimu wa Denmark, na hivyo kuwaonya viongozi wanaochukulia swala hili kuwa jepesi kwamba uwezo wao wa kuongoza umewekwa kwenye mizani. Frank Otieno, KTN Leo, Nairobi.